Hii mainstream ya disability iko kila mahali, na sio kwa sheria, wamejitokeza wakafanya hivyo. Wewe unaweza kuwa mlemavu at any time, at any time. Kwa hivyo lazima tujali maslahi ya wenzetu kama jambo ambalo linafaa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hii serikali ya William Ruto inawapatia viongozi wa serikali, inawapatia viongozi wa biashara, inawapatia shule, inazipatia shule, viongozi wa shule, inawapatia wale wote wanaohusika katika mahali popote ambapo mlemavu anatembea, wawe na vifaa na wawe pia wametengeneza maeneo ya kufaa, ya kutembelea, ya kusonga, ya walemavu kufikia mwezi wa 6 wa mwaka ujao wa 2025.
Leo pia tunashukuru kwamba International Day for People Living with Disability pia imekuwa hapa Bungoma. Tuko na bahati sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu. Ya pili, nina furaha kabisa. Ya pili, nilikuwa nimeulizwa jana, tulianza sherehe hizi na nataka kutangaza hivi kwamba watu wenye ulemavu wote katika kaunti ya Bungoma wakienda assessment kwa hospitali wasilipishe chochote. They should not be charged any money. Hiyo niliulizwa jana na tayari tumefanya consultation. There will be no any mtu akikuitisha pesa, piga simu tudili na yeye. Lakini hiyo nimetangaza, there will be no pesa ya kulipwa. Ya pili, vile mmeambiwa na deputy speaker wetu, ile disability and mainstreaming policy iko tayari, ni mimi kuweka kuambia watu ya procurement, please, kama ni 30% ya people living with disability tenders, wacha ziende kwa watu wenye ulemavu. Kama ni 20%, 30% ya wakina mama, unapata mtu ni mwanaume na anajifanya mama ndiye apate tena. Chunga, ukijifanya mama unaweza kuwa mama permanent. Kwa hivyo usichukue kitu ambayo sio yako. So we'll make sure, gavana wenu, I want to assure you that we'll make sure that you are so comfortable and you live like any other person. Kwa sababu tuko na programs nyingi, nataka kwa hivyo tujiandae tukaribishe waziri wetu.
Nasimamia watoto walemavu wa cerebral palsy, bado nafanya kazi na shirika la Cerebral Palsy Society of Kenya. Tumeshikana na wazazi wengi across the county, the 9 sub counties kusaidia watoto, na tunaomba serikali tusaidie venye hii sherehe imefika huku. Mmeona vile zile changamoto ambazo tunatupitia sisi wazazi ambao tuko watoto walemavu huku Bungoma. Tunaomba mkuje officially zile challenges ambazo tuliraise jana tukiwa kwa Kibabii University, tafadhali zikuwe addressed, ambapo kuna mambo ya tax exemption. Tulisema wazazi wenye wako na watoto walemavu wakuwe tax exempted.
Changamoto ya kwanza, Rais Daktari William Samoei Ruto, hawa walemavu kupata kazi katika afisi Kenya hii ni shida kubwa zaidi. Jambo la pili, kuna utepetevu katika afisi hizi. Mlemavu akiingia ndani katika ofisi hii kutafuta kazi achukuliwi kama mtu wa kawaida. Jambo jingine ambalo ningependa kuomba rais na serikali za magatuzi ni lazima wafuate kanuni zilizowekwa na katiba kwamba 5% lazima ifanye nini, ipewe watu wanaoishi na ulemavu.
Ningependa kuomba Mheshimiwa Rais na kuomba tafadhali na kusihi hii bima ya matibabu ya SHA, kuna wenzetu walemavu wanashindwa kujieleza, imewekwa viwango tofauti, maswali ni mengi. Ningependa tu Mheshimiwa Rais, tunalia tukinyenyekea, hiyo bima ya matibabu ya SHA, mtu anaishi na changamoto za ulemavu, tafadhali idhinisha ili mlemavu yoyote arejistiwe bure, asilipe chochote.